Matibabu ya kigugumizi au tunaita stuttering management, sawa, au utasikia stammering management, yana involve five main areas. The first area ni hiyo tunaita speech and language therapy. Sasa hii inafanywa na wataalamu ambao wamebobea kwenye uwezo wa kumfundisha mtu jinsi ya kuflow na yale maneno. Kuna so many speech issues. Kuna matatizo mengi sana ya mazungumzo na kauli na hayo mambo kama hayo, ambayo kulingana na hilo tatizo kuna specialist ambaye amebobea kwenye hicho kipengele. Sasa kwenye stammering, wale speech therapists wana makundi yao wenyewe wanafahamu, wale speech language therapists, pathologists wana vitu namna ambavyo wenyewe wanajua jinsi ya kwenda nao. Wanafundisha so many tactics ambazo wanafundishwa mtu ili aweze kucope na ile stuttering au akaimprove namna ambavyo anazungumza. Mfano unaweza kufanya kitu anakiita fluency shaping. Unajua ile the way mtu ukiwa unaongea sometimes unakuta kwamba fikra uliokuwa nayo kichwani, lile wazo lako unataka ulieleze. Kwa wazo linakuja then linatoka kama kauli. Linakuja wazo linatoka kama kauli. Sasa ikitokea wazo linakuja kwa spidi kiasi kwamba huwezi ukali express, alafu ndio umestammer na umeshajisikia mwenyewe umestammer, then unaanza ku build up tension pale, mwisho wa siku inakuwa ni sasa hasira na nini. So wale wanakufundisha namna ya kufanya hiyo tunaita fluency shaping, alafu kuna wengine wanataka sio stammering kitu gani. So they have so many other tactics ambazo zinatumika na speech therapists kuweza kumsaidia mtu kuweza kuflow na yale mazungumzo. Sawa? Wana so many tactics. Unakaa hapa unafundishwa, it takes some time, lakini over time unaweza ukaelewa vitu. Sasa kundi la pili au sehemu ya pili ya matibabu unaweza tunaita psychotherapy au psychological treatment. Psychotherapy tu kwa nini inahitajika? Mtu akiingia akiwa na stammer, sometimes unajikuta kwamba ile stammering yake inakuwa associated na labda anxiety. Sawa, au sometimes anapata hata depression kwa sababu sasa anaona kama vile hamna mtu anamsikiliza. Sometimes watoto wadogo wanaweza wakaji withdraw kutoka kwenye groups za peers, wale rafiki zake, anajitoa kutoka kwenye ile team ya marafiki zake. Ultimately anajikuta kwamba yule mtoto hafikii ile potential ambayo anatakiwa afikie. Kwa hiyo panahitajika psychologist pale kwenda na yule mtoto au hata kama ni mtu mzima kuweza kuelewa kwamba hii hali yake na kawaida na inaweza inahitaji matibabu na matibabu yake hapo, na kuna utaratibu ambao pia pale unaenda. So there again kwenye psychotherapy kuna also tactics za psychotherapy ambazo ni muhimu sana tukaziweka pamoja na zile speech therapies zikaenda pamoja. Uzuri sasa ni kwamba ukikutana na psychologist ambaye pia ni speech and language therapist, muona sasa hapo kwamba anaweza ka combine ile sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ya matibabu kwa pamoja. Sasa kipengele cha tatu na hapa ni muhimu na mara nyingi sana huwa hakifanyiki mwanzoni, ni baadaye sana. Hii ni pharmacological treatment, matibabu ambayo yanatumia dawa. Matumizi ya dawa kwenye hili tatizo mara nyingi ni very rare, sawa, ila kuna kesi ambazo zinaweza zikahitaji matumizi ya dawa. Some cases unakuta labda mtu ana tatizo la akili ambalo limepelekea ile hali, au anastammer kwa sababu alipata tatizo, au yani ile stammering yake imesababishia anxiety ambayo lazima iwekewe dawa, kwamba psychotherapy haitoshi kumtuliza ile anxiety, so unahitaji medications za kuzuia ile anxiety, au depression kwa mtu anahitaji antidepressant. Kuna level ambazo zimefikia hivyo. Kwa hiyo hapo inahitajika pharmacological treatment. Na pia of course kuna magonjwa ambayo anaweza kaleta mtu. Mfano kama mtu alikuwa na pressure na kiharusi, alikuwa na pressure au kisukari ambayo kasababisha kiharusi, akapata stroke. So in the treatment lazima utatibu pia na yale magonjwa mengine ya nyuma. Hizo other diseases lazima ziwe fixed. Then of course kuna matumizi ya vifaa. Hizi ni assisted devices ambazo zinatumika, electronic device ni vifaa vya umeme. Viko vya aina nyingi sana. Hivi vifaa vinatumika sometimes, vinatumika kumsaidia yule mtu. So vina kazi nyingi. Mfano hiyo DAF inatumika kwa ajili ya, so, kuna wakati unajua wakati unaongea huwa unajisikia. Na ile wakati unavyoongea unakuwa unajisikia. So you have thoughts, wazo la kuja, unataka uliongee, umechelewa kuliongea kwa sababu au unarudia rudia neno moja mara moja, wewe unajisikia ukiwa unarudia. Matokeo yake sasa ile na kubuild more pressure, more tension, mwisho siku unazidi kuharibu. So hivi vifaa sometimes vinatumika kupunguza ile kudelay ule muda kati ya wewe kuongea na kujisikia ulichokiongea, which means itakusaidia wewe kidogo ku calm down. Of course kuna vifaa vingi na vinafanya kazi tofauti tofauti, they have different mechanisms. Lakini ultimately ninachokisema hapa ni kwamba kuna electronic device ambazo ni kipengele cha nne ambazo kinamuassist yule mtu kuweza kucontrol ile stuttering yake. Then kipengele cha tano, na hichi ni muhimu sana kwa sababu hapo juu ya manne yote tumemzungumzia huyu muhusika. Hichi kipengele cha tano tunazungumzia watu waliomzunguka yule muhusika. So we will involve parents, caregivers, wale watu wote wanamzunguka, kama ni walimu shuleni, lazima waelekezwe kwamba huyu mtoto ana changamoto moja mbili tatu, kwa hiyo lazima tuende naye kwa utaratibu fulani. Kwa hiyo mzazi anaelekezwa, wale majirani wanaelekezwa, watu, kwa sababu kama mtoto ana stutter alafu akawa ignored pamoja, akawa ignored, yani hajafuatiliwa tatizo lake kwa muda, yeye anafikiri kwamba yeye tayari anajua kwamba yeye ana udhaifu ambao anafikiri hadeserve kuwa karibu na wenzie, kwa sababu kila wakienda kuongea na kucheza na wenzie, wenzie wanaongea kwa haraka kumshinda. Unajikuta sasa yale mawazo ambayo wenzio walikuwa wanasema ndio anaenda kuyaota usiku.
And of course there are so many other variables. So hayo ni matibabu ambayo, hizo ni vipengele vitano muhimu vya kuzingatia wakati wa matibabu haya.